Vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto vimeendelea kuongezeka licha ya kuwepo kwa jitihada mbalimbali za kupinga ukatili huo wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na UNESCO imefanya mafunzo ya siku 4 mjini Morogoro kwa wanahabari kutoka mikoa mbalimbali nchini kwa ajili ya kutoa elimu zaidi ni kwa namna gani wataweza kutumia kalamu zao kufichua matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa kuanzia katika chanzo cha ukatili badala ya kusubiri hadi shauri kufika mahakamani ambapo mashahidi wamekuwa hawajitokezi pindi wanapohitajika watuhumiwa wanapokamatwa. Haya ndiyo yaliyojiri katika mafunzo haya.
Lakini kwa nini tunaendelea kufanya hizi training na tunaendelea kujifunza? La kwanza ni lile kubwa kabisa ya kwamba elimu haina mwisho. Lakini ya pili ni kuendelea kunoana namna gani tuweze kuyaripoti haya matukio kwa wingi. Wengi wenu mtakubaliana na mimi kwamba kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zimetoka katika vyombo vya habari, hata na ripoti ya jeshi la polisi, ni kwamba matukio haya badala ya kupungua yanaongezeka. Kwa nini matukio yanaendelea wakati TAMWA tumekuwa tukiendelea kufanya huu uragabishi kwa muda mrefu sana?
Ni kwa sababu vyombo vya habari vimeendelea kutoa taarifa zaidi juu ya haya matukio ambayo mwanzo yalikuwa yanaonekana yanafichwa. Sasa jamii inaendelea kuhamasika kufahamu kwamba hivi vitu sio sahihi na vinatakiwa viripotiwe. Kwa hiyo wanaendelea kutoa ushirikiano, na haya mafunzo yanaendelea kuwafanya watu zaidi, sisi tuendelee kutumia kalamu zetu kuyafichua haya matukio ambayo mengine yanakuwa yanafichwa, na jamii iendelee kuhamasika kuona kwamba wana wajibu wa kuyaripoti katika mamlaka husika.
Waandishi wa habari tumefanya kazi kubwa na nzuri katika jamii. Jamii imetambua na sasa jamii imeamua kufunguka, kuzungumza mambo yaliyokuwa hayajadiliwi, yale ya kusema niliteleza bafuni, saizi anasema nimepigwa. Yale ya kusema mtoto imebidi tu tumuoze kwa sababu ya umaskini, sasa hivi anasema alibakwa ndio maana tumemuozesha. Tunadhani kwamba kazi imemalizika sababu amezungumza.
Sasa hivi ninachodhani kifanyike ni kuzikamata vizuri hizi mamlaka za kisheria kuhakikisha kwamba sasa wanachukua hatua, kwa sababu jamii anaenda na ripoti tukio, lakini baada ya siku mbili tatu anamkuta yule ambaye alomripoti ameachiwa na kuchukuliwa hatua yote. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi tujikite zaidi katika kufuatilia na kuzifuatilia hizi kesi kwa mamlaka pale ambapo zinapoishia, ikiwemo polisi, lakini hata zinapopanda mahakamani, kuhakikisha kwamba zinachukuliwa hatua ili kutokomeza.
Kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili hasa sehemu za kazi, lakini pia watoto katika maeneo mbalimbali. Na ukatili huu tumeona, tumeshuhudia watoto wengi wamekuwa wakibakwa na kunajisiwa na wengine wamekuwa wakikatwa mikono. Lakini TAMWA kwa kushirikiana na UNESCO wameona kwamba bado kuna haja kubwa ya kuwasaidia waandishi wa habari, na hii ni kuwajengea uwezo katika zile kazi zao waweze kuandika kwa weledi, lakini vile vile kwa kuzingatia taaluma na kuibua changamoto ambazo zinawakuta wanawake hasa katika masuala mazima ya ukatili, na vingine basi kuvikumbusha vyombo vya dola kwamba kusimamia wajibu na taaluma zao hasa pale matukio ya ukatili yanaporipotiwa, kwamba tunaona matukio yanaripotiwa lakini bado watu wanarudi nyuma kwenda kumalizana majumbani, lakini anayeathirika zaidi ni yule mtoto ambaye ametendewa kitendo kile cha ukatili. Kwa hiyo waandishi wa habari wana wajibu mkubwa sana wa kuisaidia jamii kwa kuandika habari ambazo zitaleta mtazamo chanya katika maeneo yao.
Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ni kitu ambacho kinazidi kupanuka. Sasa hivi umeingia mpaka ukatili wa kwenye mitandao na teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo ni vizuri waandishi kuendelea kupewa mafunzo ili waweze kuwa na uelewa mpana kuhusu masuala ya ukatili.
Kama waandishi wa habari ambao tumekuwa tukiripoti masuala ya ukatili wa kijinsia, bado kuna gap kubwa, bado kuna matukio ya ukatili ambayo yanaendelea ndani ya jamii. Kupitia mafunzo haya tunaamini tunaenda kuwa watu wapya wa kuweza kuripoti matukio haya kwa kina, kuangalia chanzo, lakini pia ili yaweze kumalizika ndani ya jamii zetu. Tumeona tu yakiripotiwa kwa kawaida kwamba tukio limetokea, mtoto amebakwa, jeshi la polisi limetoa taarifa. Je, wale waliohusika wako wapi? Kwa hiyo ni jukumu letu kama wanahabari kwenda kuchimba habari za namna hiyo, lakini pia kutoa elimu kwa jamii. Tuwe mabalozi ambao tutakuwa tunaisemea jamii kuondokana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, kuonya, kuelimisha ili kumaliza tatizo hili nchini.
Kwa pamoja tushirikiane kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.